Itaondoka. Ameingia katika pango na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lile pango lilikuwa limejaa takataka nyingi sana, lilikuwa na muda mrefu bila kukaliwa na watu, bila kufanya chochote, zaidi ya wanyama, ndege, nyoka ndio wamo mle ndani, na wao ndio wameingia wamejificha katika hijra. Abubakar radhiallahu anhu alipoona namna ile, akaona haya matundu yatakuwa na madhara, akavua kilemba chake, akaanza kuwa akiweza kuziba yale matundu katika pango. Anasema humu inawezekana kukawa mdudu mbaya wa kuweza kuja kumjeruhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumbuka wakati huo Mtume anatafutwa na watu na jeshi tena la wale ambao tunaowatafuta hapa, mabingwa. Sawa sawa, eh? Simeambiwa nyinyi kwamba bingwa atakayekuwa na A atapata msaada, atasomeshwa bure, si ndio? Au kwa asilimia 75, si ndio? Basi na huko walikuwepo mabingwa wasiolala na wakalala sallallahu alaihi wasallam. Wakatafuta mabingwa wenye kujua kapita wapi, wenye kujua nyayo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuko ndani ya pango na Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Angalia ilipokuwa kiremba kimekwisha, limebaki tundu moja. Sayyidina Abubakar alichokifanya, alichukua mkono wake akaziba lile tundu lililobakia katika ile jabali, katika ile pango. Angalia kilichotokea. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amelala juu ya mapaja ya Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Alipoweka mkono, joka likamuuma ama likamgonga Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu. Angalia, ni mtu mzima huyu, ni mtu akawa analia kilio ambacho cha kutokutoa sauti. Ana hofu akitoa sauti kuna wale watu wanaokuja kumtafuta kumuua Mtume watasikia. Kwa akawa analia, michozi inamdondoka bila kutoa sauti. Allahumma salli wa sallim alayhi. Machozi alipomdondokea Mtume, Mtume akaamka akasema, ya Aba Bakar, ma yabkika ya Aba Bakar, ewe Aba Bakar, kipi kinachokuliza? Abubakar hasemi, hataki kutoa mkono pale, kwa sababu akitoa mkono kile kilichomgonga kitafanya nini? Kitamgonga na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahu akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nieleze ya Abubakar. Akamwambia, nimegongwa na nyoka katika mgongo. Mtume Muhammad sallam akasoma dua, akampuliza, akamtemea mate pale, ile sumu yote ya nyoka ikawa imeondoka. Ilipoondoka, Abubakar akaendelea na taratibu zake kama kawaida. Juu wamefika wale watu wabaya. Walipofika, Sayyidina Abubakar akaona hapa sasa itakuwa ni mtihani mzito hapa. Ya Rasulullah, ewe Mtume, lau tata, laiti wakifanya upekuzi wakachungulia huku ndani, raana ya Rasulullah, watatuona ewe mjumbe wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, la tahzan inna Allaha ma'ana, usipate huzuni ya Abubakar, kwani Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi. Sababu leo hii nyinyi mnafanya mitihani katika harakati kama hizi, lakini leo hapa yaliyosomwa hapa ni majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mimi nakwambieni msihuzunike, kwani majina ya Allah yametangulia kwenu inshallah. Semeni inshallah. Inshallah. Jana wa kwanza aliyesoma Qur'an amesoma Suratul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sura hii ilikuwa inaonyesha namna gani Qur'ani ilishuka muda gani, kwamba Qur'ani Imeshuka katika usiku wa Lailatul Qadr. Usiku wa Lailatul Qadr unapatikana vipi? Unapatikana wapi? Usiku wa Lailatul Qadr unapatikana katika mwezi wa Ramadhani, katika kumi la mwisho, lile tarehe 21, 22, 23, 24, 25 mpaka 30 mpaka 29 ndio usiku wa Lailatul Qadr. Lakini haya maneno haya ni maneno mazito sana haya. Qur'ani, hakuna maneno mengine yenye kuzidi Qur'ani. Utaona Qur'ani ndio iliyobeba umma. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa katika Jabal Hira, aya ya kwanza iliyoshuka ilikuwa ni iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Aya hii ilikuwa inaonyesha ya kwamba kila mmoja ana umuhimu wa kusoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa aya hii akiwa na umri wa miaka 40, anapewa iqra. Mtume akajibu, ma ana biqari, mimi si msomaji, nasoma nini? Yaani Mtume akawa hajui kusoma, ana miaka 40. Ana miaka mingapi? Ana miaka mingapi? Alafu hajui nini? Wewe una miaka mingapi? Unaona, 13, 12, si ndio eh? Unajua kusoma, hujui kusoma? Unajua eh? Sasa Mtume anaambiwa iqra akiwa na miaka 40. Kwa ujumbe wa leo kwanza kabisa ufikishie baba, mama. Muulize baba una miaka mingapi? Anakuambia 35. Mwambie unayo nafasi ya kusoma. Muulize baba una miaka mingapi? 25. Mwambie unayo nafasi ya kusoma. Kusoma nini? Min al-lahdi ila min al-mahdi ila al-lahdi. Ni kuanzia mtoto mdogo anapozaliwa mpaka pale utakapokuwa umewekwa katika mwanandani, kwa maana ya kifo. Unanisikia vizuri? Kwa hiyo sasa leo hii utawaona wazazi hawana umuhimu wa kuwafundisha watoto wao, wa kuwasomesha watoto wao, kwa sababu wao wenyewe hawajui hicho wanachokisoma. Utaona ya kwamba leo hii kijana amekuja hapa amesoma Qur'an, lakini mwalimu anasema kijana huyu amemaliza msahafu. Leo tukiulizana hapa, ni nani mwenye baba yake aliyemaliza msahafu? Unaona hatari eh? Hapa nimepata wawili. Unaona hatari eh? Kwa hiyo ilmu bado inahitajika kwa wazazi ili waweze kuhudumia familia, kwa sababu mwalimu wa kwanza ni mzazi, halafu ndio anafuata mwalimu wa pili. Ilmu, anasema ilmu ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Anasema wakati unachotaka kujifunza katika ilmu ni kile ambacho wewe usiokijua, hiko ndicho kile ambacho unachohitaji kukisoma. Lakini kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa ujifunze, kama vile ambavyo ilivyokuja kwamba iqra biismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Allah ambaye ni Mola wako aliyekuumba. Watu wengi na maisha ya binadamu wanatakiwa kwanza kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nachotaka kusema ni kwamba wewe unaingia katika mtihani. Nakupa majina mawili ndani ya majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jina la kwanza ni Assalam. Jina gani? Jina Assalam. Sawa eh? Jina hili wewe ukilitumia Sana. Yoyote aliyoko katika mtihani ana kitu kinachoitwa hofu, sio kweli? Si kweli? Hivi leo wewe uko hapa, siku ya kuingia katika mtihani utakuwa vipi? Sasa ondoa hofu kwa jina la Assalam. Umeelewa vizuri eh? Ondoa hofu kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, Assalam. Kwa hiyo litaje sana jina hilo, litaje, utaingia katika mtihani barda wa salama. Umeelewa vizuri eh? Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, yeye alitupwa katika moto lakini hakuungua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Sawa eh? Lakini jina la pili Albasit. Jina la pili gani? Jina la pili lipi? Jina gani? Hapana, sijasikia. Jina gani? Bado sijasikia. Albasit. Albasit. Hili jina hili hakuna mtu ambaye anaweza akapata bila kuwa amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kila mmoja hapa anahitaji apate ufaulu. Sawa sawa? Kila mmoja anahitaji apate A, si ndivyo? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio anazo hizo A. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo tumia jina lako Albasit wakati wote kuanzia sasa, tumia majina hayo mawili. Utakachokuwa unakifanya katika mtihani, kila ulichokisoma darasani basi utakikumbuka katika mtihani wako huo kwa kutumia majina hayo mawili inshallah.